Mbele yako ni shabiki la Yanga, captain leo hana beji yake ile, hana usinga, Kizinga Junior. Kaka uko poa?
Ah, siko poa.
Kwa nini uko poa?
Ah, ubingwa ushaingia doa sasa.
Au kwa sababu mtani kapoteza na inakuuma?
Mtani kupoteza mimi nasikia raha. Hey, miongoni mwa vitu ambavyo mimi nasikia raha na nina enjoy sana ni kuona Simba anafanya vibaya.
Lakini wanasema bado nafasi anayo kwa Mkapa atoki mtu.
Ah, nafasi anaipata wapi?
Unajua baba la Simba.
Acheni kuwafariji, waambieni kwamba uwezo wao ndio umeishia hapo. Yes, next level unakutana na watu ambao level zao ziko juu. Wewe timu yako mbovu. Tunapoambia Simba ni mbovu tunamaanisha.
Lakini bado ana nafasi Kizinga tu.
Alikuwa amepigwa chuma tatu jana. Wewe unacheza mpira watu wanakuangalia tu. Piga pasi nyingi, ingia wapi wapi, watu wana block. Lakini watu wakifunguka ni 1 2 3 golini kwako wamekuweka.
Haujaona Simba kazulumiwa goli yake penalty ya penalty haijawa penalty.
Hao ni wataalamu. Kazulumiwa goli gani? Goli gani ambayo ameweka? Penalty gani? Penalty gani unaenda kujiangusha mwenyewe? Eh? Watu wana akili nyingi. Yule amefungwa kwa sababu amezidiwa uwezo. Na mimi nikwambie tu kitu kimoja, nenda kawaambie wasijipe matumaini kwa kuwa jana walikuwa wana mchezo mzuri, wanasema wamepiga pasi nyingi, wameitumia nafasi nyingi, wameingia wapi. Wewe usijipe moyo. Aliyekuwa nacho anacho, wewe huna.
Lakini Simba bara lake mara nyingi kwa Mkapa hapa.
Hiyo kwa Mkapa mbona watu wanatoka tu? Amekutana na Jwaneng Galaxy pale alifanywa nini? Na huko alikuwa anaongoza goli 2. Kuna mechi ambayo inawauma mpaka leo kama ile pale. Simba Jwaneng Galaxy kule ameshinda goli 2.
Kaja kufa tatu.
Anakuja kufa 3. Dada deki 3-1. Anapata goli hapa, naona na mtaji wa goli 3.
Lakini hapa hapa ndio sehemu ambayo pia Oloyo anakulaga saba hapa.
Relax. 7 sasa wewe anakuwa 7 kwa njia gani? Wewe unamfunga goli 7, zile goli 7 zile. Wewe mchongo. Watu wameshashtuka sasa hivi, ndio maana unaona mtu akija hapa anakuja na vitu vyake. Wewe hujamuona National anakuja na viazi hapa.
Uoga sasa huo.
Usio uoga, walishajua mbinu mnazofanya, mitego ipi mnaoifanya kutumia kuangamiza wenzenu. Wanajua, ndio maana wakija wanakuja wamejiandaa.
Au chuki kwa sababu mwenzako yupo kimataifa, wewe uko unamenyana na nyuki wa Tabora.
Sasa chuki gani? Ni chuki gani nione? Kwa sababu alipo yeye sio nilipo mimi. Kwa sababu yeye yupo kwa watu waliofeli, mimi nipo kwenye position ya watu waliofaulu. Eh?
Wewe Yesu umetolewa juzi wewe.
Nimetolewa kwenye michuano gani?
Klabu bingwa.
Klabu bingwa. Kwa watu ambao ni watu gani? Mabingwa.
Mabingwa wa Afrika.
Yeye yuko kwa watu gani?
Kombe la shirikisho barani Afrika.
Watu walio nini?
Ni kombe la shirikisho.
Watu waliofeli. Ameingia kule akiwa nafasi ya ngapi?
Yeye katoka nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu. Umefaulu umefeli?
Si upo kwenye tatu bora kwenye kombe bora.
Nakuuliza wewe, nafasi ya tatu umefaulu umefeli?
Faulu.
Kutoka kwenye nafasi ya kwanza juu na nafasi ya pili juu, alafu umeshuka mpaka nafasi ya tatu, umefaulu? Sema tu hawakufanya chochote. Wewe unaogopa kwa ndani. Lock up tutajaa sisi watu wa Yanga, sio watu wa Simba wala nyinyi waandishi. Hey. Sema kutoka nafasi ya kwanza ya pili mpaka ya tatu umefaulu?
Sawa, lakini pia umeliona limetembaa.
Swali, hujajibu swali. Kutoka nafasi ya kwanza ya pili mpaka ya tatu umefaulu?
Umefaulu ndio Kizinga.
Acha kuwafariji wagonjwa ambao wako hospitali wakati hawajui hatima yao.
Simba ni wagonjwa.
Acha kuwafariji wagonjwa ambao wako hospitali ambao hawajui hatima yao. Unamfariji, unamwambia bwana, huu uji unaokunywa huu umetoka Bariadi huko. Huu uji unaokunywa umetoka Simiyu kwa kina Pascal Michael, huu umetoka Simiyu.
Lakini wanavyoonekana Kizinga mwenyewe umewaona Al Masry weupe wale kwa Mkapa hapa. Simba si mtani wako anaondoka na kitu kabisa.
Hao nao wasema wewe weupe wanakuja na miundombinu mingine tofauti, kwa sababu wale walikuwa hawajakutana na Simba wakamuona Simba yuko namna gani. Wamekutana jana tayari kuna kitu wamejifunza, kuna kitu wamekiona. Waheshimu watu ambao wanapanga lineup yao, alafu nje kuna watu ambao wanaweza wakafanya mabadiliko ya mchezo. Waheshimu sana watu kama hao. Wewe Simba ukiwaangalia full wamejimaliza kikosi chote. Nani alikuwa nje ambaye anaweza akafanya sababu ya kumaliza mchezo? Nani? Wewe binafsi ulivyoangalia ule mchezo.
Messi alikuwa nje Messi.
Nakwambia wewe ulimwangalia ule mpira.
Si Messi nimekutajia Kizinga.
Sababu ya Messi ndo nani?
Budo Mutale.
Yeah. Mutale kaingia. Budo
Mutale.
pale kuna Mutale na Mukwala.
Achana Mukwala Mutale.
Mutale si ndio yule mwenye kipara?
Huyo huyo fundi wa mpira huyo.
Mwenye jina la mradi wa nchi.
SGR.
Yule sasa nikwambie, yule hawezi kuchukua nafasi hata mbele ya nani ya Chasambi. Hawezi. Kwa hiyo lazima tuwaambie ukweli kwamba timu yenu ni mbovu. Hii ndoa mlioifunga ya mwaka robo haitakuja kuvunjika sasa hivi. Bado mwaka robo anawapenda sana.
Bado michezo haijaisha Kizinga.
Mwaka robo bana, wanandoa na mwaka robo miaka 6 sasa. Ndoa yao inaendelea kuimarika.
Wanakwenda kuivunja sasa safari.
Ndoa yao inafanyikaga sherehe wakati huu unapofikia wakati wa robo.
Ndoa yao huwa inawekewa mapambio. Watu wanaiimba, watu wanasherehekea. Sisi machawa tunaipambia pambia kwamba hawa watu wakina Mwakarobo ndoa yao iendelee kudumu. Mwenyezi Mungu, ijalie ndoa ya Simba na Mwakarobo iendelee kuimarika.
Kizinga.
Mwaka wa 7 uende ndoa yao ikiwa imara. Tunafurahi kuziona ndoa zikiwa ziko imara. Waendelee kuwa imara na ndoa yao ya Mwakarobo isivunjike.
Umeona balala Mpanzu lakini? Sema ukweli Kizinga.
Bara lipi? Bara lipi?
Waarabu walikuwa wanafunga tela 8-8.
Mpanzu nani wewe?
Volcano kibisa.
Mpanzu nani? Wewe jana mechi ya Tabora hujaangalia?
Nimeangalia.
Umeangalia hujaangalia? Umemuona man of the match?
Nimemuona.
Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua yule ni Gaucho.
Sasa
Pacome Zouzoua ni Zidane. Yaani Pacome mmoja, nisikilize, Pacome mmoja wale wakina Mpanzu sita wale. Mimi sinakwambia.
utafananisha Tabora Nyuki hao na Waarabu kweli? Al Masry
Haya jana amefanya nini? Huyo Mpanzu kafanya nini?
kawachukua wa kutosha zile assist zake ndio zile penalti zinakataliwa.
Kawachukua kawapeleka wapi? Amefanya nini? Amefanya nini? Utakutana na watu ambao uelewa wao ni mdogo, wanakuambia kwa pira tulilocheza jana tumeridhika. Umeridhika, umekandwa 4, umekandwa 2. Umeridhika nini? Watu wamekupiga chuma 2, wakatia chuma ya 3. Umeridhika.
Wanapata dira kwamba kwa Mkapa anakuja kufa Mwarabu yule.
Nisikilize, kwa Mkapa wanacheza watu 22. Si umeelewa?
Lakini umeshuhudia kashinda.
11 11. Wale wanavyokuja watakuja tofauti na unavyofikiria wewe.
Wanakujaje sasa Kizinga?
Nakwambiaje, wale wanajua fitina za hapa, wale wanajua mpira wa hapa.
Ahali kafa hapa.
Nisikilize, wale wanakuja wakiwa na faida mkononi.
Wydad kafa hapa Kizinga.
Acheni kuwafariji, wanakuja na faida mkononi. Huyo Wydad unayesema kafa hapa, Laja alivyokufa alikufa, alivyokuja hapa alikufa.
Si mmoja katika 10.
Laja alivyo, nisikilize nikwambie. Mimi nasema nawapongeza.
Unawapongeza Simba.
Nawapongeza Simba, waendelee kuwa wanakimbia hivi hivi kumkimbia Yanga, lakini huko wanakokimbilia wanaenda kuonyesha ubovu wao huko wapi. Ndio yale uliokuwa unaona jana. Hivi nikuulize wewe swali, kwa namna ambavyo wameingia jana, kama kweli wangeingiza timu tarehe 8, Pacome Zouzoua alikuwa anawaweka ngapi? Yeye mwenyewe kwa mguu wake alikuwa anawaweka ngapi? Sema tu kweli kwa ubora wa Pacome Zouzoua. Pale kwa Chema, kwa nani, kwa huyu hapo sio anamuita nani, Chamuka Rabu huyu? Eh?
Na kwa ule ubora wa Mpanzu alikuwa anaweka ngapi?
Ubora gani Mpanzu na nini ndugu yangu?
Waarabu walikuwa wanaunga tena 6-6.
Wanaunga tena, umepata matokeo gani? Mimi usiniambie kwa watu ambao wameshindwa kupata matokeo. Ukiniambia kwamba ule mchezo jana ulikuwa wa kwao. Haya, wameudominate mchezo, wamemiliki, wameingia sana kwenye eneo lao. Umeingia sana, umepata nini?
Hawakuwa na bahati.
Bahati ndio nini kwenye mpira?
Kuna muda jitihada zinazidiwa na bahati.
Nisikilize, hakuna bahati kwenye eneo la mpira. Tunachotaka sisi wewe ufunge goli liingie. Usituambie sisi bahati. Kuna watu walipiga mpira mwingi sana. Umeelewa? Takukumbusha. Kuna mwaka Simba na Yanga tunacheza. Simba ametoka kucheza robo. Ametolewa na TP Mazembe. Simba na watu kweli. Winga Emmanuel Okwi, winga kichwa wa moto. Si umeelewa? Pale juu kuna, kwenye dimba la juu kuna Meddie Kagere. Kuna Mugalu.
Kuna kina Kotei.
Kuna watu hatari, James Kotei, Moyo Sukuma damu, watu wachafu. Umeelewa? Wewe nini bwana? Alafu ukiangalia upande wote sisi watu wa Yanga, kuna watu ambao pangu pakavu tia mchuzi.
Lakini
Umeelewa? Una Ibrahim Ajibu ndo kapteni, ndo bali ndo tunamtegemea. Ibrahim Ajibu sisi tunamtegemea. Alafu tunakutana na watu ambao wametoka robo finali, wakina mwaka robo.
na bado mkashinda.
Huku na huku mpira umeanzishwa, goma limeanzishwa nje. Alafu watu muda wote wako golini kwetu. Golini unaambiwa kwa mtu mmoja hatari, Beno Kakolanya. Mpaka wanakuja kumchukua Beno, muda wote wako golini, lakini goli hawafungi ngo. Yaani muda wote wanacheza wao, lakini goli hawafanyeje?
Hawafungi.
Wao wana kikosi cha bilioni, sisi tuna kikosi cha 3,000, lakini kutufunga hawatufungi. Ndio maana nakwambia unaweza ukapiga pasi milioni, lakini kama hujafunga goli hujafunga. Unawaona Wydad? Wydad walikuwa wanacheza michuano ya klabu bingwa kama sikusahau na Jwaneng Galaxy. Muda wote wanacheza wao tu, muda wote wanacheza wao tu. Umeelewa? Lakini ilipigwa kaunta moja wakajichanganya, mtu kachukua kaenda kaweka. Alivyokuwa hapo na wake zao na dada zao. Yaani mtu anaweka tu kama mbandika ndio hiyo mpaka dakika 90 ngoma imeisha. Sasa wewe jana umepiga mpira mwingi maskini ya Mungu. Sisi tunakuangalia tu. Wale sisi tumewaambia, tuliwaibia siri. Huyu mtani wetu alitukimbia tarehe 8. Cha kufanya ni kitu kimoja. Akitaka kupiga pasi nyingi nyinyi mwacheni apige. Chukueni moja, yani ile gusa achia ile. Mfumo wa Alikamu ule. Alikamu anawaambia wale Waarabu, kuna Mwarabu mmoja anaitwa Alhamid. Yule anapatikana maeneo pale Cairo. Yule ni mdau na mshabiki mkubwa sana wa timu ile Al Masry. Anamwambia afikisha salamu hizi kwa mwalimu. Hawa watu wamekuja huku wametukimbia tarehe 8.
Walichotukimbia sisi huku kifanyeni kazi. Hao wana staili yao moja tu. Wakigonga pasi nyingi za eneo la kati kama uwanja mkubwa hawana ujanja. Fanyeni kitu kimoja. Gusa, achia, twende kwao. Yaani chukua moja. Sio, umeelewa? Yaani ni unachukua unaachia. Yaani zile counter. Nisikilize kwanza. Wakapewa mfumo wa zile counter. Hao ukiwapigia counter wameisha, na ndio maana unaona goli la kwanza. Gusa, achia, twende kwao, jamaa kaweka hapa na kawe. Golini hamna kitu, shati lile. Kamba. Hivi nafikiri kama angekuwa Aishi Manula pale Yesu angechukua ile kazi. Tanzania wani Aishi Manula.
Kizinga, wewe taifa lina majonzi, wewe una furaha.
Lina majonzi gani?
Simba kupoteza ule mchezo, mmoja timu inawakilisha taifa.
Taifa lina majonzi? Aliyekudanganya nani?
Naona
Taifa lina majonzi kwa wahalifu.
watu wananungunika.
Mheshimiwa Rais mwenyewe atakuwa kafurahi huko aliko. Kwa sababu si wamefanya uhalifu Benjamin Mkapa. Watu ambao wameharibu mradi wa serikali unaotetea. Hakuna Mtanzania ambaye amesema kwamba ameumia jana, tofauti nao.
Kizinga, wapo wengi tu wanasema.
Sio kweli. Tumefurahi kuona Simba amefungwa. Na nakwambia makumbusho hapa sisi tumeandaa mbuzi 6 kwa ajili ya Simba akifungwa, akiondolewa tena hii kwa raundi, akiondolewa kabisa.
Mbuzi sita.
Tunaandaa mbuzi 6 kwa ajili ya kuboresha ile ndoa ya mwaka robo. Mambo yakae hivi. Tunaendelea kufurahia kwamba ndugu zetu
Msije mkatafutana wenzenu wakija kupindua meza.
tuwawapindue nini? Meza gani?
Hata makabati yanapinduka kwa Mkapa.
Hakuna watakachokifanya hapa, mimi nakwambia. Mimi nakwambia nisikilize mimi. Timu yao mbovu. Timu yao ni mbovu. Ukweli lazima muambie kwamba wao ni wabovu, ni wabovu wapi?
Muona Kibu kaka, au ndio yetu chuki mnazowachukia wenzenu.
Unani bwana unaniambia? Nisikilize nikwambie. Kibu nani? Kibu nani? Kibu naona wewe ni mali, nikuulize swali dogo tu la msingi kwa faida ya wapenzi wa watazamaji wa Cawabe. Kibu Dennis ligi imeanza. Amefunga goli ngapi?
Sasa na goli moja.
Ana goli 2.
Mbili kafunga kwa mechi moja.
Na hizi goli 2 tangu ligi imeanza alifu mpaka inakwenda kumalizikia alama. Kibu Dennis ndio juzi kakutana na wale Dodoma Jiji, wametoka majeruhi hospitali baada ya kupata ajali, ndio Kibu naye anaweka chuma mbili anafanya hivi. Kwamba anajiona naye sasa katakasika. Ligi yote umekutana na watu wengine wabovu wabovu, mmepiga 5.
Lakini mchezaji sio magoli tu.
Ulikuwa wapi? Wewe unamwona Kibu mali? Muda wote alikuwa wapi? Aya, huyo Mpanzu unayemsema wewe amefika hapa amecheza mechi 9. Goli hata moja hana. Lakini mwangalie Kanga Lombo, Kanga Ududu. Amefika tu cha kwanza huyo hapo kaweka.
Sio zile mechi zenu za hivi wanasemaga.
Utajua mwenyewe mechi tu. Kwani wao walikuwa hawana mechi za hivi? Wamecheza mpaka timu inatoka huko Kilimanjaro, timu ya kina Chacha. Timu ya kina Chacha, kina Mzee Rio, wakina Kimario, kina Swai. Ndio wamecheza ile timu lakini hakufunga goli. Alifunga goli ngapi? Ndio ujue kwamba Ikangalombo mmoja ni wakina Mpanzu 6.
Kwa hiyo Arabu wakija itakuwa pande gani? Simba itakuwa
Na kwa mimi Mwarabu mimi. Ana Arabiki fi hadha al-makan. Ah bwana yetu.
Kizinga na Arabu wapi na?
Ah wewe, mimi wananijua. Mimi babu yangu mzaa mama kwao ni Cairo Misri. Kwao ana hadhar fi hadha al-makan fi bati.